Ni katika eneo la Gulwe lililopo wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma. Nyuma yangu ni mto Mkondoa, mto ambao umekuwa chanzo cha uharibifu wa miundombinu ya reli ya kati na kupelekea kusitishwa kwa usafiri na usafirishaji, hii kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha nchini. Naibu Waziri wa Uchukuzi amefika katika eneo hili, lengo ni kujionea uharibifu uliojitokeza, ambapo amesema kuwa serikali tayari imeshatenga zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kuhakikisha usafiri na usafirishaji unarejea kama awali. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Kama mnavyoona waandishi, hii ndio reli yetu ya kati ya zamani. Kutokana na athari kubwa sana kwenye eneo hili la Mzaganza ilizoa mpaka reli. Sasa unaweza kufikiria hayo maji yana nguvu kiasi gani? Manake ilibomoa pale, kavunja hii ikatoka. Kwa hiyo serikali kupitia shirika letu la reli TRC kafanya maamuzi ya kusogeza reli ile pale mbele. Kwa hiyo ina maana, kwa sababu hapo singeweza kuirudishia tena, kama mnavyoona mto Mkondoa ulivyokuwa mkubwa, na ni kipande cha mita 550 kuanzia pale mwanzoni pointi ya kwanza mpaka hapa mbele. Na hii ni kwa sababu imefanyika kwa haraka sana. Tukio limetokea tarehe 30, leo ni tarehe 3. Tayari mnaona kazi kubwa ambayo timu yetu imefanya. Kama nilivyosema, nitumie nafasi hii kupongeza uongozi wa shirika la reli kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, lakini zaidi niwapongeze vijana wetu, ndugu zetu ambao wako field wanafanya kazi na jua lote linawaishia, mvua ikinyesha inaangukia wao, na pengine hakuna mtu anayefahamu huko mjini au huko nchini kwamba kuna watu ambao wanakesha kazi kubwa. Hongereni sana ndugu zanguni, hongereni sana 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 kwa moyo wenu mkubwa wa kizalendo wa kuhakikisha miundombinu hii inalindwa, kwa sababu miundombinu hii ya reli ya kati, moja, inasafirisha abiria, lakini pili inasafirisha mizigo. Kuna watu ambao wamepata athari kubwa kwa kitendo cha reli hii kusimama. Kwa hiyo serikali imetoa fedha zaidi ya bilioni 3 kuhakikisha kwamba tunaanza kurejesha miundombinu. Nimefurahi kuona hapa Mzaganza angalau kazi kubwa imefanyika. Reli ilikuwa inapita kule mwanzoni, mmeileta hapa, lakini nyie mnastahili pongezi kwa sababu kazi hii mmeifanya vijana wazalendo wa nchi hii, si ndio jamani? Kwani kuna mzungu hapa? Hii inadhihirisha kwamba tuna uwezo wa kufanya kazi sisi wenyewe, au sio?
Kwa majina naitwa Oswin Matanda, Engineer Oswin Matanda. Kwa hiyo nataka nielezee kwa ufupi, mnamo tarehe 25 mwezi wa kwanza mvua ilinyesha kubwa sana, 24, 25 mvua zilinyesha kubwa sana, matokeo yake kukawa na athari kubwa. Hapa karavati letu likawa limesombwa na mvua. Kwa hiyo kuanzia tarehe 26 tukafanya arrangement za haraka ili kuweza kurudisha mawasiliano, kwa sababu kulikuwa hakuna mawasiliano yoyote. Kwa hiyo kuanzia tarehe 26 mpaka jana tukaweza kuunganisha ile reli kama inavyoonekana, na mpaka sasa hivi kwamba treni zinaweza kupita. Ila sasa hatua ambayo imebakia tunaendelea kukamilisha katika eneo hilo, kwamba tuta tunataka tukamilishe ili kuweza kuzuia maji mengine yasiweze kuleta athari nyingine. Kwa hiyo tunategemea mpaka mnamo siku saba, muda wa siku 7 tutakuwa tumekamilisha kila kitu.
Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia amekuja, ni kiongozi ambaye amekuja kuangalia swala la mazingira, ameliweka ni kipaumbele. Na tunajua wananchi wetu wanaendelea kuongezeka. Lakini kama serikali lazima kutakuwa na sheria, taratibu na kanuni. Tunatoa rai kwa wananchi wetu wa Morogoro, ni kama sheria inavyosema wasijenge kwenye maeneo ambayo sio rasmi. Kama tunavyofahamu, mlima wetu wa Uluguru unaendelea kuonekana kwamba wananchi wanaendelea kuvamia, lakini serikali imeshachukua hatua, ina mpango wa kwenda kuwapa utaratibu na vile vile wasiendelee kuingilia kwenye vyanzo vya maji, kwa sababu vyanzo hivi vinapelekea pia kuleta mmong'onyoko wa udongo na kupelekea mafuriko sehemu mbalimbali. Kwa hiyo serikali bado iko kazini na inaendelea kuchukua hatua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.